Mwalimu Kuku Farm hapa. Haya, mpendo wangu mwenye kuku mmoja wa kienyeji anaotaga, chukua mashine hii, inaingia mayai 24 mpaka 30 kutokana na ukubwa wa mayai. Kila kitu hapa ni automatic, unaweza ukatumia sola au betri ya gari kubwa. Na huyu ni kaka yake, mayai 112, ina level ya juu na level ya chini. Kila level mayai 56. Unaweza ukachukua level moja tu. Ukishakuwa mkubwa zaidi unachukua baba lao hili sasa. Hili ni la mayai 1500, lakini zipo za mayai 1000, 2000, 3000, 4000 mpaka 30,000. Anza kidogo kidogo.
Huu ni mradi wetu wa bata. Hapa tuna bata aina tofauti tofauti, Mallard, Pekin, Indian Runner, Jumbo Peck na aina zingine.
Hawa ndo nimewatoa kwenye mashine muda huu shilingi 10,000 10,000, mchanganyiko wa mbegu zote za kisasa. Hawa hapa wana wiki moja shilingi 15,000. Hata kifaranga kimoja tutakuuzia. Hawa ni bata mzinga wakubwa, sasa wanataga 100,000 kila mmoja, wako pisi 10 tu.
Muonekano wa banda la kufugia bata ni mabanda ya kawaida tu kama ya kuku kama hivi.
Hapa tuna bata kati ya 1800 mpaka 2000 wakubwa peke yake. Kwa siku tunawalisha shilingi 300,000. Mzee mwenzangu auliza soko, wa kienyeji ndo hawana soko. Akienda kwa jirani anapigwa mawe, lakini huyu wa kisasa akienda kwa jirani wanamuiba wamfuge nao wapate mbegu. Mpaka Wachina wamalize kutengeneza huko mamwendo kasi, mabwawa ya umeme huko mastiglajigoji. Oh, takuwa tushabadilisha maisha na wajua hata kusema punguza bei. Bata bukini wa miezi miwili shilingi 70,000 70,000. Hapa hatuna wale bata ambao unawafuga mwaka mzima uone hata mtu mmoja anakuja kuulizia bei ya mayai. Hii ni pellet mashine, mashine ya kisasa kwa ajili ya kutengeneza chakula cha chenga chenga kwa ajili ya kulisha vifaranga, kuku wakubwa, kanga, bata, samaki. Mashine hii 1,800,000. Kuna faida nyingi ya kulisha chakula cha namna hii.
Wale wenye miradi mikubwa bwana, tunatia huko mashudu, dagaa, chokaa, mifupa inakuchanga.
Bei 9.5 milioni, kuna kubwa zaidi yake.